Wakuu niwaite mandugu, si ndio? Na madada. So mambo yetu hapa, si ndio? Ukiona tuko na Kapi na tumevaa, oh, yangu ni round collar, yake ni collar. Ukiona tumekaa hivi ni kuchapiana, tunafaa kuchapiana. Sasa hii kituangalia angalia tunakaa nikaa tumehuzunika, nikaa tujahuzunika, lakini tumehuzunika juu huzuni ndio huleta furaha, si ndio? Na furaha usipo experience huzuni hauta experience furaha. Mnajaribu kupata kitu najaribu kusema. Sielewi kama mnapata, but itabidi mnapata juu msipopata hamtapata ile yenye tunajaribu kuwapatia, like kuwachapia. Mmepata kitu najaribu kuleta. Naweza kuwa poet Kapi. Uko vipi lakini?
Niko freshi kabisa.
Kabisa? Wakuu, niko na Kapi, si ndio? Na juu niko na Kapi na nyinyi ni mandugu na madada zetu, tunajaribu kusema tuko fiti, ako fiti, niko fiti. Kapi, endelea kuongea.
Sasa naongelea nini Uchedez?
Like Julia mandugu na madada, nini kabla tusukume bomu yetu, bombshell yetu, tujue kabla tuanze kuchapiana vizuri.
Najua mi sinanga mambo mengi juu hao mafans wametusupport. Naona tuna click 1000 subscribers. So kitu yenye ningewaomba, ukipata video share kwa watu watano, hata tutaki watu wengi, only 5 people, tukisonga na najua hii empire ita grow.
Ina grow. Like umesikia vile mnasema like hii familia, umesikia si ni mandugu na ni madada. Wewe fanya hivi, fanya hivi, hivi like kubamba sana, usisumbukane, using'ang'ane, like pea tu huyo beshte yako, like si wewe uko na mpoa, si ndio? Na kaa una mpoa, uko na ule mpoa mwenye unafikirianga ni mpoa wako na si mpoa wako, si ndio? Like ule mse mwenye unafikirianga utamaliza na utasettle naye na siko sure kama utasettle naye, si ndio? Kama uko sure fanya hivi, ama uko sure fanya hivi, usibambike peke yako, share na hizi vitu, si ndio? Yeah, like pia ajibambe, pia yeye afurahie, si ndio?
Yeah.
So Kapi, tukisha advertise hii mambo yetu ya kuchapiana, si tunaweza anza kuchapiana?
Kabisa.
Uko sure?
Kanasonga kakisonga.
Kapi, topic ya leo sijui ni tricky sana.
Ilete, ilete, ilete.
But ni funny thing, kwa ni tuseme tu ni vitu zimetoka kufanyika recently.
Aha.
Watu wanapenda kuangalia sana, but sahii itabidi tumeongea tu, tumeongea vijene, ka general tu, ni ka general story. Unajua kuna ni funny, like kuna siku natembea alafu nakutana na ni beshte mtu tunajuana. Aniuliza, Uchedez ba, wewe unakasirikanga kweli? Nikamwambia wewe ukiona my dark side wewe hautaipenda. Nasema zi wewe naweza taka kuwa na life ka yako juu wewe unakaanga tu uko fiti, life iko poa na wewe. And I was like, sitaki, usiwahi taka na usiwahi tamani maisha ya mwenzako. Like usiwahi taka, haujui struggles anapitia. Na kwa hiyo process ya like unajua, ni funny juu watu hupenda the positive part of your life, but hawaangalii the negative na hiyo pande yenye una struggle, unaona?
Struggles.
Wanaangalia tu pande yenye unajibamba, wanadhani life ni fiti hapo. But wangekuwa pia wanaweza concentrate kwa struggles za life yetu, like hawangewahi taka hata pia ku experience. Umeelewa? Na hata kabla niendelee, reaction yako, kuna msee juu kuna topics nataka kuingiza hapo na zinaweza kuwa kong, but kuna msee ashai kuambia Kapi ana admire venye unaishi, ama kasi wewe ana admire pia maisha ya msee fulani. Na kama ana admire, si ku admire si mbaya, but swali ni anaweza penda pia ku experience as much as anataka ku experience hiyo life yake fiti, angeweza penda sana ku experience life yake mbaya. Juu tukianza kuongelea hizi dark part zetu za life ama nini struggles zetu za life, mtu anaweza sema ni aje, yako ni too much, wacha nisihandle.
So kuna msee, kuna mtu ushaifikiria unataka kuishi maisha yake, ama kuna msee ashaikwambia anataka kuishi maisha ya msee ama maisha yako, na reaction yako ilikuwaje, Kapi?
Hiyo ndio inaitwanga ambiguous question ama ambiguous statement.
We wakuu, kitu ambiguous ni kitu bigi,
Rhetorical ile yenye
haina cheap.
haina jibu. Aha. Hey, mkuu leo umeninasa.
Umesema leo NASA, NASA, NASA.
Hey. Leo umeninasa.
Eh, eh.
But lazima tutajibu. Sisi ni wale wasee. Lazima tutajibu. Okay, mi sijaipata msee amekuja akaniambia direct ati anataka kuishi life kama yangu. But mi nishaijipata kwa ile design. Na most of the time huwa najipata maybe kama niko kwa ngori. Unajua ile time yenye uko kwa ngori ama uko broke, hiyo time ndio unasemanga, hey, ningekuwa naishi kama msee kama huyu, unaona?
Ehe. Mhm.
Huwa napitia hii mambo na kwa mneti, naangalia hizi matopics za financial management sana sana nini nini.
Ehe.
Time yenye msee atakuwa kwa ngori, hapo ndio unajua kumbe huyu msee amekuanga too strong hivi until akuje aseme story yake.
Mhm. Mhm.
So most of the time huwa najipata nataka kuwa kama anaitwa nani? Kuna huyu msee. Huyu anakuanga ni pasi. Achana na Robert Burale. Kuna huyu jamaa hata of late, kuna
Aha. Kanyari nini? Okay, sawa.
Mike, but anakuanga in one line na kina Robert Burale. Like cause huyu msee alipitianga through magumu.
Umesema Mike Mondo sijui.
Not Mike Mondo. Okay, wacha tutafanya research na tukipata unawapin unawaandikia hapo.
Ehe. Ah, tukipata tu tukipata naweza waandikia hapo eh. Na tusipopata we ni Mike.
Ni Mike, yeah.
Ni nani pasi? So mbona tu ulikuwa feel unataka una admire life yake?
Sa huyu msee vile alisema tu vile amepitia life yake.
Mhm.
Like alianzia kuna ile time alikuwa ana spoil wasee mpaka ikafika sa point yenye poverty sasa imemhit ile downfall kama mwanaume, na vile alijitoa hapo, unaona.
Mhm. Ehe. Mhm.
So unasikia like umse unasema tu si nikuwe na ile discipline kama yenye venye ali bounce back, unaona.
Mhm. Mhm.
Juu hakuna kitu mbaya Uchedez, umekuwa ukisail uko juu, alafu kitu ikuje ikushike, alafu jina yako tu inaenda tu chini all of a sudden.
Mhm. Chini.
Kuna obviously zile risk zenye lazima tuweke.
Mm.
Ukiangalia time ya COVID, kuna wasee bado wamekuwa too strong, wali manage, unaona. Life ya mwanaume obviously kuna ups and downs, but sasa kuna ile kumanage.
Mhm. Mm.
Financial discipline, hiyo ndio kitu yenye nilikaa tu chini nikasema, si Mungu tu anipatie akili kama ya huyu jamaa, eh?
Mhm.
So that hata mimi nikijipata kwa hiyo ngori, si ati yani naeza come back
Mm. Najua. Mhm.
without kufanya nini, kupublicize, unaona?
Mm.
Yeah.
So kitu nimepata kwako ni unaweza admire tuseme discipline ama resilience ya msee akiwa na issue fulani na venye anaihandle, but haujaikaa chini ukasema na admire life ya huyu msee yote, si ndio?
Yeah. Yani specific only one thing from his life.
So na ni fiti sana juu from hapo ndio wasee si ulearn. Na from hapo ndo si upata nini njia ama strength ya kufight battles zingine zenye zinatupata zenye zinatupatanga kama tuko mbaya, but tunaamka. So tukiongelea hii story nina examples mbili zimenigonga na ni wase, ukiangalia ni watu wengi ni public figures tu na wase wengi wangependa kukaa kama hao, si ndio? Kuna beshte yangu, okay, Naweza muita colleague, tulikuwa comedians pamoja, tumechapachapa vitu pamoja, alafu akaendelea kusukuma, mi nikaendelea kusukuma pande yangu. Kitambo tulikuwa tunaita Wakamba wawili, siku hizi ni saa huu Mkamba mmoja ndo alibaki. Si alibaki, like Mkamba mmoja ndo naongelea. Kijana ajiita Kioko. So Sammy Kioko, kuna watu walikuwa wana admire life yake sana. And ndo maana nimeleta hii topic. Kuna huyo, kuna Sammy Kioko na kuna Mike Sonko. So tuende na Kioko alafu ndaruka kwa Sonko. So Sammy ni beshte. Tulikuwa tunaongea, siku hizi hatuongei, siwezi sema tunaongea sana juu hatuongei, but sisi ni ma status viewers, na messages hapo moja mbili, ni aje uko fiti, ni aje ng'ang'ana. So kuna hiyo ngori ilimpata ya sis wake. Okay, alichapa tenda na gava. Unajua hizi public figures tu utatumia kampuni ya msee usukume juu unakulia, si ndio?
Yeah.
But sasa delays ziko hapa kule. So kijana alichapa investment. Na unaona kijana mdogo bana, kijana amechapa investment yake yote juu amezoea kuchapa hizo tenda. So amechapa investment yake yote pale na vitu zikakuwa mbaya. Swali yangu ni unaweza nini, wewe kama mse mwenye una watch hii kitu. Hii tu ni kitu ningejaribu tu kuuliza like ni side gani ya Kioko ungependa wewe unini like wewe uexperience? Ni hii side ana struggle ama hii side yenye vitu zilikuwa zina peak, biz zina peak, comedy na peak, shows ziko pale top notch, unaona kitu kaa hiyo. Like sometimes si tunapenda kutamani maisha ya wasee, but tunasahau hii ni life. As long as vitu zinaweza kuwa fiti sana, uzuri ya life ni the more kuna nini, kukiwa na struggle, unaishingi ukishajua, ukijua as much as na struggle nina hope ya kuna better days, unaona. Na ukigundua ni kama sisi binadamu tumekuwa wired that way, like as much as tunapitia mangori, tunajuanga bila hope hakuna kitu tunaweza do, si ndio?
Yeah.
So generally tu ungetaka on your view, ungetaka kuexperience sana kuuliza wewe kaka, ungetaka kuexperience hiyo dynamic yote ya life ya Kioko mbele juu na chini, ama ungetaka tu kuexperience mzuri na uache mbaya?
Obviously, si ni binadamu, the normal one, no? The normal answer. Positive.
Mbona?
Positive. Sasa hakuna mwenye anapenda mateso, struggles, yeah, but pia at the same time mi husema as long as hii struggle itakutoa from one point. Unajua kuna zile struggles zenye we mzee unaona tu hii struggle unaingia bado unaingia tu kwa shimo. But as long as kama each and every day kuna ile gradual step, hiyo then iko sawa.
Progress. Yeah.
So struggle ilikuwa kitu mbaya sana. Yani design mi nimekuwa nikijua like huu ni public figure, so hata kesi ikienda like anaweza saidika, but bado unapata hata story yake ikikuwa aired bado kuna tu ile tu struggle, unaona. But pia tunaangalia you are fighting with the government, so sometimes government, Orengo alisema government will eat its own children, but we hope for the best.
So kitu, okay, kuna statement umesema, but kitu mi na feel huu ndugu ni ndugu namjua pia. Na venye namjua si mtu angependa sana,
Publicity.
apendi ku rub shoulders ama kujaribu kuleta vurugu. Ni mse mwenyewe ni aje hii, siko huko, unaona. So hapa kitu ilikuwa inaonekana na ni evident ni umse Hii do anataka juu ya kuokolea dada yake.
Dada yake.
Hii do anataka juu ya kuokolea mse mwenye ako kwa need, si ndio? Si ati anaitaka juu mtajua Sammy ni nani, unaona? Nyi zi hayuko huko like so tukiachana hata na story ya gava, mi swali yangu ni hawa watu waoni umse anahitaji ido na umse ido itakuja itasaidia mahali juu venye pia tunajua PR ya gava, si ndio?
Hakuna kifua.
Kama mna feel anaharibu jina ya county government ama vitu kaa hizo, unajua itakuwa win nikitoka na niseme ni aje ndio ido yako, itakuwa win ingine bigi sana saidi ya gava kuliko hata saidi yake. Kitu kaa hiyo. But sa najiuliza mbona tuvuruge tu mse.
Unajua pia sasa hapo ni interest, buda. Interest. Maana nakwambia ni kitu aya, at the same time pia kuna wenye maybe mabeshte hawataki pia hiyo struggle. Unaona mtu anachoka hiyo back and forth, back and forth, maybe amekuwa peaceful venye umesema, yeye ni msee mwenye hapendi vurugu na wasee,
Hiyo ni venye mi namjua.
wewe vile unamjua, na pia kuna watu kadhaa pia maybe wanamjua na hiyo ni nature yake, unaona. So kuna zile wars tu zingine yenyewe unasemanga hapa, hata kama ulifanya mistake, wacha tu iende hivyo. So it's between wewe na God, unaona. Na not unless now ukuje utafute another alternative, of which pia another alternative ukikuja kuomba msaada unapata pia watu wanakujudge. Sasa mtu anakujudge anakuambia, "Hey, ile wakati yenye ulikuwa juu mbona huku unafanya?"
No, kufanya 1 2 3.
But we pia ukiwa juu you are focusing with the vision of your brand, pia you keep away the noise that you have in your head ama around your environment and so forth. Uchedez ukipata msee mwenye anasimama na wewe time ya magumu na pia rahisi, it's only few, unaona, because hata in this case maybe ako na wale wasee wenye wamesimama nao, but pia for them inawa pain sana, so pia wana struggle. Their big win ni kwanza
Kakue fit.
justice ifanyike. Yo kama amebuild empire yake from chini, hakuna mtu mwenye angetaka kuiachilia tu hivyo.
Scratch. Juu kitu inanigonga sana ni bro, umekuwa tukistruggle pia kujenga hii on empire, si ndio? Na umekuwa tukistruggle kuweka hii kitu iti. Unajua kulipa wasee kuact, kulipa wasee kuweka biz yenye unalipa wasee, alafu kama story ya kuact tu ndo unasikianga nakwambia nimepigiwa simu wenyewe wanasema tumewaeka, na wewe unakaa chini unaangalia budget uko nayo. Juu kusema ukweli hizi vitu ni self sponsored.
Self-sponsored, yeah.
Same thing na yeye, so biz zake ndo zina sponsor shughuli yake ya usanii. Inafika mahali yenye shughuli yake ya usanii ina struggle na biz zake pia zina struggle. Juu ni funny sana juu alikaa for a long time hata status haeki, mtandao haonekani.
Pia
Nakumbuka nilikuwa conversation na mbogi yangu fulani, naambia Samia amepotea, nafaa kumtafuta, na the text nilituma, nashuku maybe text ni nyingi sana hakuona yangu ama nini, but ilikuwa tu ni aje, uko fiti bro, vitu ziko sawa. Haiku replyiwa, but from hapo ndo nikagundua kitu ni off kidogo kidogo, ndo hizi vitu zinaanza ku
Za kumulikwa.
so na feel as much as tunaweza penda kutamani life ya msee ni fiti sana juu hata Rao alituonyesha hii kitu. Ukiangalia vizuri siku zenye alikuwa na struggle ndo siku zenye alikuwa atokea kama hero, unaelewa? So same thing na ndugu Sammy.
Sahii vitu ziko ngori, but
Mm.
learn tu na ni nature tu ya nini ya life. Saa yenye vitu ziko chini sana, ukiweza win hiyo kitu, then we ndo hero, na si we si hero tu, utakuwa ushajua, usha gain ni aje nikipresiwa hivi, nikimanuva hivi, vitu zitakuwa fiti, si ndio?
Mm. Mm.
Naweza zidi kuombea sana vitu natamani sana na nazidi kuomba vitu zikuwe fiti pande yako, support kidogo kidogo, zitakuwa tu sawa, si ndio?
Mm.
So tukizidi kuangalia pia kuna story, tukiachana na story ya Sammy,
Mm.
kuna story pia ilitokea, same thing to public figure. Kuna huu former governor jiita Mbuvi, Sonko.
Uvi.
So ni same thing, unakaa chini unasema naweza tamani kuishi maisha kaa ya Sonko, naweza tamani sana kuishi maisha kaa ya Sonko, but haujui struggles zenye huyu msee anapitia.
Aha. Mm.
We utaenda tu kumletea mashida zako, si ndio? But haujui shida zenye anapitia. Kuna hiyo video alishare akiongelea story ya ni nini bwana ya kidogo niseme sister yake, bwana ya mtoto yake.
Mm.
So mtoto wake anapigwa, anapigwa, mtoto wa governor anapigwa, mtoto wa former governor anapigwa na bwana yake.
Mm.
Alafu kitu iliniuma sana ni si mara ya kwanza amezoea kufanya hivyo. So inamaanisha hii ni kitu imekuanga ikiendelea na ni kitu Sonko, ni struggle Sonko amekuwa akiiface.
Mhm. Mm.
Si tukiangalia Sonko pale kwa TV si tunaona, ama tukiangalia akishare vitu social media tunatamani maisha kaa yake, but tunaweza handle kitu yenye yeye ana handle.
Mm.
Wewe unasikia mtoi wako anapigwa, uko na power. Sikia mtoto wako anacharazwa na bwana yake na ni msichana.
Mm.
We kama Kapi, reaction yako itakuwa gani?
Sahii unajua watu waogopi, si kama kitambo, and I think that is what we need to understand, eh?
Mhm, mhm,
Sahii wase waogopi, ni kama sahii pia hii pande ya NASA and so forth, watu wanafanya tu bila kuogopa the long effect.
mhm, mhm,
Unajua mi venye niliona hata mi nilishtuka, kwa nilishangaa huyu Sonko si anaweza shika huyu msee, amweke ako na powers, unaona.
mhm. Na unajua hata kwanza kitu fani ni angeamua kucheza chini na huo mtu ashikwe na kila kitu ifanyike na tusiwahi jua. Unajua ingekuwa mbaya zaidi.
Ingekuwa mbaya zaidi, unaona.
Mm.
So mi venye nilipicture hiyo story, by the way, okay, cause mi hata nikijiuliza, sikuwahi onanga harusi ya hiyo time wakioana, sijaiona hiyo harusi.
Mhm.
Aya, another thing, Mike Sonko ile time akijaribu kuadvise maGen Z ama wase wenye wako kwa ndoa, alisema hata yeye pia anakuanga na conflicts na the wife for 48, for 28 years ndio wamekuwa married, but hakuna siku yenye ashai muweka bare ama kumpiga, any physical assault.
Mhm. Mm. Ehe. Ehe. Mm. Ehe.
So hizi assault, I think pia it depends with the attitude na character ya msee, unaona.
Ya msee. Eh.
So kama we maybe you were brought up in a family that was violent, it happens.
Mm.
But at the same time wanasemanga ukifika 30 there is nothing like you come from a humble background.
Mhm.
Ile shida yenye umejipata hapo ndio you try to move forward ukijaribu kutafuta solutions, unaona.
Mhm.
Another thing ni the daughter of Sonko pia I think ye pia amejichukulia, inasema yes, mi ni mtoto wa former governor, like I must be humble ama humble in my marriage life, unaona.
Mhm. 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 Mm.
Until now I think vitu zili unga ilimwagika, sasa ndio ikabidi ameenda, cause from that conversation the mother amekuwa aki muengage, hata Sonko hakuwa anajua.
Mhm. Ehe.
So hii ni kitu yenye inatuonyesha how open are we with our parents.
Mhm.
Unaona? Doesn't matter the position yenye mtu ako nayo, unaona?
Mm.
Then Uchedez, sijui kama kwa hiyo video uliona vile bodyguard wake ali react.
Ah, sasa unajua ile mambo ya nafaa kuongezewa mshahara na nisipo act mshahara inaweza kosa kuwa nono, unaelewa?
So maybe huyu pia alifeel ile uchungu, huu ni bosi wangu, unafanyia mtoto wa bosi wangu hivi, na maybe nimekuwa nikirelate na bosi wangu mzuri.
Mm. Eh,
Aya, pia maybe yeye ni mzazi.
eh.
Na pia yeye ana encounter those things, but hajai kuwa, yani hajai piga bibi yake, unaona?
Ama maybe pia anasema juu unaifanya mwanaume, saa kuja mimi mwanaume, saa tuende venye unataka.
Yeah. So hiyo ina raise a lot of things.
Mm.
Pia kwa ile social ama friend zone yenye uko nao na mabeshte,
Mhm.
I think ni video moja yenye wasee wanafaa wachukulie, like how can you handle ujinga ya mtu ama mistake ya mtu.
Mhm. Mhm.
Do you get into a conversation ama pia walking out, ama wewe ni mtu violent? So ni video sensitive, but I think vile Sonko ali try to advise people, I think it's we need to come back into our senses.
Mhm. Mm. Saa tukirudi tu kwa hiyo video, kuna kitu nataka kuuliza pia, like unaona mto wa Sonko alipigia madhe, si ndio?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Wakaongea, Sonko akaamua ni aje, ah, si wewe ndo utaenda, itabidi mi nimeenda huko peke yangu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So swali yangu inakuja hapa, like nani tu ndo anaweza, nani tu, yani nani ashaitokea kama guardian angel kwa situation yenye unapitia ngori mkuu?
Mm. Mm.
Si wewe tu, mahali yoyote, like nani tu, kuna mahali ushaijipata ukasema hey, hey, unaye amenitoa kwa ngori, nani tu atakuwa pale ukipiga simu?
Lazima tumtaje jina.
Ukitaka kumtaja jina, we taja jina. Mi sijui kama naweza taja jina Guardian Angel.
Ah. So I think mine pia ni ile time yenye una struggle, unaona?
Mhm,
Time yenye una struggle unataka kulearn kitu.
mhm,
Uchedez, nikwambie mbona ma youth men sahii tunasuffer ni because si ati sisi ni wajinga ama hatutaki kusaidiana.
mhm, mhm, mhm.
Unaona, wewe uko na skill fulani unajua unaweza nijenga na pia ikuje ikuwe long term, unaona?
Sure. Mhm, mhm,
Inasema just hata maybe siku yenye utaondokea hii dunia, but utajua ulisaidia huyu msee bila hata mtu kukuja kukutangaza and so forth.
mhm, mhm,
So me I think kuna time yenye nilikuwa nataka nijue vitu kuhusu kamera, unaona?
mhm, mhm.
So kuna mzee mmoja anaitwa Peter.
Petero mwenyewe, watu wa kukana Yesu.
Peter ya. Peter.
Alisema hata kukana this time round. Mm,
Actually vile tulijuana na huyu msee, actually nilikuwa nimempelekea hii quotation hizi ni wedding quotation ama nini?
mm, ehehe,
Tulikuwa tumeenda kutafuta wasee wa picha.
mm,
So kuna best yangu mwenye aliniintroduce kwake. So tukaenda tukamwambia tupatie budget, yeye akapatiana budget, tukarudisha.
mm,
Though hakuchukuliwa kwa hiyo kufanya hiyo kazi, unaona?
ehe. Sema hiyo yeah, he was too expensive na
Maybe budget, yeah, it was too expensive.
tunahitaji kucheza na budget.
Yeah.
I know someone who can do it better with the cheaper price.
Kabisa. So nikamrudishia hiyo report.
Mhm. Mm.
Akasema basi iko sawa.
Iko sawa.
So ile tu tukiongea akaniuliza, na we kwani unakuanga kwa mapicha ama nini? Nikamwambia mimi niko kwa mapicha but sijaipatangu ule msee mwenye ananishika mkono.
Eh, mm.
Sasa akaniambia uko interested? Nikamwambia eh, so chukua namba, tuka exchange number. So ile skill yenye niko nayo kwa photography saa hii sijaendanga shule ya photography, but ni through hiyo Yaani huyu msee kama tungekuwa
Mhm. Mm. Mhm. We Petero, Petero, barikiwa sana ba.
anaitwa Peter Mburu.
Ah, Mburu, Mburu, Petero Mburu, barikiwa wewe.
Yeah. So kama ni kazi yote, maybe alikuwa ameshikana, jamaa angeniambia kuja, hata kama wewe ni kufix tu frame.
Yeah. Mm.
Napiga picha na print, una fix frame, una sort client hapo.
Mhm.
Na nakumbuka time ya kwanza
Mm. Mm.
niliendanga ilikuwa ni event ya graduation.
Mhm.
So tukaenda hapo akanipatia hiyo kazi for like around 2 hours tukiwa tu hapo.
Mm.
So nilitoka hapo kama nimelearn mambo ya picha, mambo ya kuhandle customer in photography.
Mhm. Mm.
Oh, eh. Na mi namshukuru cause kama si yeye sahii singekuwa nimejua mambo ya kamera.
Mm.
Maybe hata sahii ningekuwa na hire mtu kuja piga picha nini nini.
Kuja fanya hii, kuja 1 2 3.
Eh, yeah. So guardians, oh, kuna reggae inasemanga angels move through men. Unaona, hiyo ni ya Morgan.
Mm.
I think Morgan ndiye ali angels move through men.
Na ni ukweli. Mm.
So unaweza kuwa na kila kitu unafanya, lakini ile information yenye uko nayo inaweza kusongeza mbele kwa hii life.
Mm. So juu tukirudia tu mtoi wa Sonko, like ye alijua okay saa mi mtu anaweza nitoa kwa hii ngori, acha niongee na madhe, si ndio?
Mm. Na madhe.
Kumbe kuna guardian angel wake pale.
Mhm.
Same thing umesema Peter, mimi pia naweza sema ah, alafu kuna kitu umetaja kwanza, kitu inatuumiza sisi kama vijana ni kukosa kusaidiana.
Mm. Yeah.
Naweza ongeza tu hapo chuki na wivu. Like mi sionangi mbona ukuwe competition kwangu, na mi husema hii nini, hii shamba ni bigi.
Mm.
Like nisipokupea kuna msee atakuja na iplau tu na akule.
Mm. Mm.
Hii keki ni kubwa yenye nisipokugawia, kuna msee atakuja tu na ikule na nikiona.
Mm. Mhm.
Unaona? So ni fiti tukigrow pamoja na tukigrow wote. Kuna space ya kila msee kila mahali.
Yeah.
Hakuna naweza kakukazia uende ufunzwe na msee mwingine na ukuwe mnoma hata kunishinda.
Mm.
Unaona kitu kaa hiyo. So hakunanga ati hii ni yangu ama hii mimi naijua.
Mm.
Sisi wote tulilearn.
Mm.
Na from kufunzwa ama kuilearn ama hata kama ulilearn kwa observation ama kitu kaa hiyo.
Mm.
Ukisaidia mse mwingine, the more unasaidia mse, the more unai understand better. Hiyo ndo kitu mi hujua.
Mm.
So kwa kila kitu tusiwe na chuki, tusiwe na kinyongo. Kitu ingine sana, tukirudi tu kwa topic yetu, like ni nini tu like as much as una admire mse ama ungetaka kuwa kama mse fulani, jaribu kuchukua kila kitu yake.
Mhm. Mm.
Like wacha hizo struggles zikuwe lessons.
Mm.
Na after struggles, unajua after kila struggle kila kitu inakuwa fiti. So hiyo life yake ikiwa fiti inakuonyesha hii life yenye una admire mzuri, admire pia struggles zake na ujaribu kuona from the struggles alimaneuver aje na aka make vitu zikakuwa fiti zaidi.
Mm. Yako. Mm. Mm.
Tukiangalia huyo Sonko, Sonkore, kila kitu unajua kukuwa na mental struggles ni ngori sana hata kuliko physical.
Mm.
Like amekuwa akiona mtoi wake na akisikia mtoi wake anapitia mangori, anafikiria ndio mzee aamue kuongea publicly kama governor, like kama politician mbigi, kuongelea hiyo kitu publicly imemchukua courage, imemchukua, imembeba, si ndio?
Mm. Mhm. Mm. Mm.
So
Mm. But still ukiangalia, unajua pia Sonko ni ule msee mwenye, ukiangalia life yake ni ule msee wa kusaidia, unaona?
ehe,
So hata yeye kufanya hiyo video iende maybe viral, alikuwa na intention ya kueducate
yeah, sure.
wengi hao wenye wamekuwa into that prison.
Hata yeye mwenyewe alisema ndio ni share hii kitu.
Mm. Mm.
Ukiona hata venye alikuwa ana insist, anasisitiza akisema na share hii kitu ndio Kama mimi governor, mtoto wa governor anafanyiwa hivi, so wasichana wangapi wanafanyiwa huko nje?
Mhm. Wasichana wa hustler.
So ni unaweza endelea tu. Intention yake ilikuwa kueducate. Pick from there.
Zilikuwa kueducate, kuonyeshana like we are all human beings na anything can happen despite of your political what ama despite of your position yenye iko hapo, na maybe pia anaonyeshana like in case ifanyike kwa, 'cause kumekuwa na hizi ma extrajudicial killings, 'cause mi sasa na imagine ikuwe ni mtoi wa maybe prezo, unaona kuna ule mtu, Kuna wale mabeshte wa politician watasema hii kitu haiwezi fanyika, kidogo kidogo unasikia msee alishandwa, unaona.
Powers ama killings. Alipotea. God forbid.
So yeah, God forbid.
Tujasema ni prezo yetu.
It's just an example, unaona. So inatuteach like hii life we have a lot of lessons, unaona. Any problem unajipata na ukiwa umepata solution, we pia ni poa. Ni poa sana pia ukishare to others. So pia ikuwe lesson like in case nijipate kwa hii ngori, mi pia naweza tumia hii avenue, unaona.
So.
And then another thing nilikuwa najiuliza kama huyu msee angeamua kumpeleka kotini, The fact that kwa hiyo video ilikuwa imesemekana oh, kila kitu amemprovidea.
Hey.
Umeprovidiwa kila kitu lakini bado unaguza.
Umesema
That's why nakwambia watu waogopi, unaona?
hapo pia ungetamani kuwa Sonko ama mtoto wa Sonko.
Watu waogopi, unacheki? Yaani msee tumefika point yenye hakuna kuogopa.
Hebu ngoja kwanza, umenikumbusha tulikuwa tunaongea cameraman kidogo tu asubuhi, anasema ai, kuna watu wamebarikiwa. Yaani wewe unapewa msichana, ununuliwe gari, ulipiwe watoto school.
Hapo bado una mess.
Unataka nini? Unataka nini?
So hiyo video by the way iko na a lot of things that tunafaa to learn. 'Cause kuna angempeleka court, unaona, aamue aende atoe fine, but utatoaje fine na umepatiwa kila kitu?
Kila kitu hata fine, in fact fine pia Sonko angeamua aitoe tena. Amtolee fine, akupeleke court na akutolee fine.
But there is love, 'cause at the same time venye huu bodyguard alipiga huyu bwana, uliona vile mtoto wa Sonko ali react.
You don't slap my up.
Leave, yeah, don't love me. So okay, I don't know, maybe marriage is ina turn kukua kitu noma sana huku mbele. Wenye sasa bado hawajaingia inaenda kuwa tough, eh?
Hawajaoa. Kama hujaingia.
Inakuwa tough.
Hizo ndo tunaita dynamics za life na vitu life ina bring, si ndio?
Yeah.
So from to topic yetu ya leo, like as much as tunaweza admire kukua mse fulani, kumbuka kuna the dark parts zake zenye tunafaa kuaccept tuweze kuzihandle. Tunafaa kukua, niseme aje, tukue niseme aje, prepared, like si nini tu, si life fit anaishi pekee. Kuna ngori pia yenye anapitia zenye hatuonyeshangi, na tunafaa kukua ready tunaweza zihandle. Tusitamani tu kitu fiti ya msee na tunasahau vitu mbaya zake. Kitu kaa hiyo.
Walk in the walk.
Like inafaa ikuwe walk in the park. Hapana. Inafaa ikuwe nikaa kusail, si ndio?
Yeah.
Kuna tides na vitu kaa hizo huko kwa maji, kwa ocean, na tukimaliza hiyo safari fiti, kila kitu inakuwa fiti zaidi, si ndio? So as much as tunatamani, as much as tungetaka tuzaliwe Amero, tunafaa kujua kuna saa nini, kunakuwa na degrees low sana za nini, temperature yenye watu wanadedi wakifreeze, unaona kitu kaa hiyo.
Temperature, huh?
As much as ungetaka kuzaliwa Tanzania, unafaa kujua kuna saa inafika suluhu yake tu ni kusuluhisha vitu venye anataka. As much as ungetaka kuzaliwa Uganda, unaona? Like najaribu kusema vitu zikiwa ukitamani kitu, angalia pia the odds za hizo vitu na angalia benefits na advantages na disadvantages zake, si ndio? Ndo ujue unaweza handle ama like kitu kaa hiyo. Tusitamani tu life ya msee na hatujui struggles amepitia ndo akafika hapo, si ndio Kapi? Ama nimehubiri sana? Kuna kitu ungetaka kumalizia kaa parting shot?
Hujahubiri bana, hizo ni lessons, tips hapo. So risk management ni kitu important. Shida itakuwa, lakini ombe ile favor ya God so that shida ikikuja manzi unaweza jitoa. Juu kuna watu wenye wanaingia kwa shida bado wanaendelea wakiingia kwa shida. Kuna ule mwenye anaingia kwa shida but anajitoa. Another thing, let us try to understand and tolerate kila msee.
Each other.
So tuangalie having a conversation. Ukiwa na shida kuja tunachapiana, unaona? Tunaongea, kuongea pia ni kitu fiti sana na yeah.
Sana. Therapeutic ni therapeutic, therapeutic.
Therapeutic, kitu kama hiyo.
Ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo.
So
Ni therapy.
hata si mkiona kuna ngori kwa video ya Uchedez, usiende kuweka pale ati YouTube nini nini, andika email hapo ama reach out.
Tuchapie tu.
Conversation kama hii point imekutoa ama tumeguzia one gender.
Na haijakufurahisha.
Sikuwe feminist ama ni between feminist and masculinity. So tuongee, let's just talk.
Kama hata hii video inakubore sana, unaona sura za wanaume, ongea.
Usiweke dislike. Yeah.
Ongea, tuambie hapo unataka kuona ndume wakiwa mix na madada hapo ndani.
Na madada.
Si ndio?
Yeah.
Sijali, hata ndio maana tunasemanga mandugu na madada, like madada wanakaa. Tumewa promise sana, lakini we kuhandle madada. Sijali, but wanakaa.
Yeah.
Vitu kaa hiyo. So Kapi, kuna kitu ingine ungependa kuambia watu kabla ni wa dismiss wewe na hao watu? Oh, sorry. Kabla ni dismiss kila kitu.
No, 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 no.
Amna. So mandugu, lessons zetu tumepata hapa tujaribu kunini. Like sahii tumeamua tu ni kuchanuana tukichapiana, si ndio? Na tukichapiana mpaka tuchanuane. Juu hata bila kichana tutazidi kuchanua wasee na wazidi ku learn lessons. Wazidi kupata lessons zenye si upata hivi hivi. Penye tumesoma mahali penye like tunaangalia pia pande yetu, venye pia si tunachambua mambo. Naelewa vitu kaa hizo. So tuzidi
Chapiana.
na tusahau kusubscribe my friends, peana support hapo, piga like, piga dislike kaa haijakubamba, lakini si sana. Piga like, comment nini nini. Na pia Kapisi tunaweza amua pia si tupige hii kamera tukitoka hapa, ama azi tutaki violence.
Took violence.
Acha tutoke tukitokanga, au sio? Cameraman, ndio tusipige hii kamera, si sat it up, sat it up, sat it down, sat it like Kobie.
Kata hiyo battery kidogo tuache.
Ala.